Karibuni sana, karibuni sana ndugu wadau. Leo tuna mgeni hapa, mgeni ambaye atajitambulisha baada ya muda sio mfupi tu hapa atajitambulisha. Tunazungumzia Green Card Lottery. Huyu ni Mtanzania ambaye ni mshindi mmojawapo wa Green Card Lottery. Karibu sana Christopher.
Asante sana, asante sana.
Naomba kwanza ujitambulishe wewe ni nani na obviously unatokea nchi gani, japo tunaongea Kiswahili.
Mimi naitwa Christopher Masami, ni Mtanzania, nimetokea Tanzania na nimeshinda Green Card Lottery. Nilishinda Green Card kwa kupitia njia ya bahati nasibu ya mwaka 2018. Ni 17 18, kwa hiyo nikaja kwa ni 18.
Yeah.
18, kwa hiyo leo niko hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano mafupi na
Sasa hivi tunavyoongea mimi na wewe tuko wapi?
Sasa hivi tuko Missouri, Marekani, tuko Belton, Missouri, Marekani. Kwa hiyo ndio tunapofanyia hii usahili au mahojiano haya moja kwa moja kutoka Missouri.
Nianze na swali moja ambalo linahusu Watanzania kwa asilimia kubwa, japokuwa tunajua Kiswahili wanaongea wa Kenya, watu wa nchi nyingi nyingi. Lakini ni kwamba Watanzania wengi huwa hawaombi. Watanzania wengi hawashindi. Kwa mfano mwaka jana wameapply Watanzania wale DV 2021 waliapply hawajazidi Watanzania 5,000. Unadhani kwa nini Watanzania wengi hawaombi Green Card Lottery? Ni kwamba hawaamini au hawaijui? Kitu gani chapelekea Watanzania wasiwe wanaomba wengi?
Kwanza nadhani ni issue ya kihistoria kidogo, kwa sababu ukiangalia katika East Africa ni kwamba Watanzania mambo ya kwenda kwenda nje hayo kwa Tanzania kidogo ilikuwa ni changamoto katika mifumo na nini, lakini pia nadhani miaka 90 kidogo ndio kulikuwa kuna mambo haya ya watu hawa wazamiaji zamiaji na nini, baadaye ameisha. Kwa hiyo ile hamsha hamsha ya kwenda nje kidogo kwa Tanzania haiko hivyo sana. Nadhani hiyo ni changamoto mojawapo, lakini pia watu wamejikita kwenye mambo mengine zaidi kuliko kujua kwamba nje kuna nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pia kupata taarifa sahihi juu ya mambo ya nje, kuna faida gani, kuna hasara gani juu ya kwenda huko na vitu kama hivyo. Hilo nao ni changamoto. Pia kuna ile kuamini kwamba labda kwamba hichi ni bora kuliko huko. Yaani kuna nadharia kama hizo kwamba hapa ndo au hapa hivi.
Wazalendo. Bongo kama New York, siami bongo mimi.
Lakini kwa sababu pia hatujaona upande wa pili pia. Kwa hiyo ni vizuri kujua upande wa pili kukoje, alafu ndio ukaweza kufanya unani mlinganisho.
Vizuri sana. Kwa haraka haraka ukisema kwamba uoneshe tu kwamba wewe tangu umekuwepo hapa, ulikuja kwanza Marekani kama mwalimu wa Kiswahili kupitia program ya Fulbright, alafu baadaye kama mshindi. Umejifunza nini kwa maisha yako ya Marekani unayoishi haya hapa? Au unaona faida gani wewe unavyoishi hapa, lakini vile vile ukisema unaendelea kufanya investment zako kama Tanzania, unaonaje faida zake ni zipi?
Kwanza unajifunza vitu vingi kwa sababu unajifunza vitu vingi, mifumo ya maisha ni mingine tofauti, kwa hiyo unajifunza mambo mengi. Kwa mfano unajua wenzetu kidogo hapa kuishi umimi umimi, yani kuweza wewe kuona kwamba unaweza wewe mwenyewe ukafanya tu mwenyewe mwenyewe bila kuwa na mtu na vitu kama hivyo. Kunaweza kupata ujuzi mbalimbali, kupata pesa kwa kupitia kufanya kazi. Kwa hiyo pia ni source ya chanzo cha kipato pia. Mbili na mifumo. Kwa mfano leo hii ukitaka kufanya biashara Tanzania, kuna baadhi ya biashara unatakiwa udeclare vyanzo vya kipato. Kwa mfano mifumo yetu hii unakuta labda wanatoa zile kila mwisho wa mwaka unaletewa umepata shilingi ngapi na nini. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi hata kwenda kuonesha vyanzo vyako vya kipato yuko wapi na watu wakaviona kwamba ni reasonable.
Kuonesha vyanzo vyako vya
Kutokana na kwa mifumo kidogo ya mifumo wezeshi ambayo inaweza katoa utata. Lakini pia kujua tamaduni za watu wengine, unapofanya kazi pia unaona unajifunza. Kwa hiyo unapofanya kazi zako unaweza ukapata maarifa fulani fulani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini ya, kuna vitu vingi vya kuweza kujifunza na kupata pia.
Kuna watu hasa wa Tanzania ukishaenda Marekani, mfano kama umeshinda lottery mfano kama hivyo, au umeenda Marekani, mtu anajua jamaa kashakuwa raia wa Marekani bwana yule. Yule wewe kama wewe uko na green card ni raia wa Marekani au bado ni Mtanzania?
Bado ni Mtanzania. Haui raia wa Marekani, unakuwa ni mkazi wa Marekani. Kwa hiyo kuna raia wa Marekani na kuna mkazi wa Marekani. Hawa ni watu wawili tofauti. Kwa hiyo ukishinda green card, wewe ni mkazi wa Marekani.
lakini sio raia wa Marekani. Kwa hiyo kwa muda wa miaka 5 unaweza ukaomba uraia wa Marekani kama ukitaka. Kwa kupitia
Usipotaka utaendelea kuwa na green card yako hiyo permanent resident wa Marekani.
usipotaka unaweza ukaendelea kuwa na hiyo green card miaka yote.
Okay. Umekuwa unazungumzia kama unafanya kazi, unafanya mambo gani? Upatikanaji wa kazi Marekani au wewe experience yako ya kutafuta kazi ilikuwa ni rahisi au ni ngumu?
Marekani kidogo kuna inategemea, maana kazi Marekani ni shughuli yoyote inayokupa kipato au uzoefu na sio taswira, kwamba ndo tofauti ya wenzetu kidogo. Kwa hiyo kwa Marekani kazi, kwa sababu kuna viwanda vya kutosha, kuna yani production, uzalishaji huko kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kazi unaweza ukapata kwa njia mbili, ukapata labda kupitia wakala wa ajira au ukaomba moja kwa moja. Kwa hiyo inategemea wewe kwa hiyo kuna urahisi fulani ukipitia kwa wakala wa ajira kwa sababu umekuja. Na ukitaka kufanya kazi labda, maana wakala wa ajira wapo wa kwenye kazi za hizi za general labor na kazi za ujuzi pia. Kwa hiyo inategemea unataka kuchansi wapi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama kazi itahitaji uwe una maarifa ya ziada, basi utaelekezwa namna kufanya, kwa sababu mifumo yao kidogo iko uwezeshi kwa kuweza kufika pale unataka kufika ukitaka.
Umesema kwamba unaweza ukatafuta kazi kupitia katika mazingira kwenda kwa mawakala ambao ni job agency yao hapo au kaomba mwenyewe. Lakini na mwanzoni hapo kazungumza kwamba unavyokuja hapa kazi ni ile inakupatia kipato. Sisi tumekulia katika mazingira kwamba mimi nina degree bwana, mimi ni engineer, mimi ni daktari, mimi ni mtaalamu wa CPA. Je, ukifika Marekani leo umepata green card lottery, unaweza ukafika leo hii umefika hapo ukaja kuwa manager wa benki siku hiyo hiyo au kesho kutwa yake.
Ni ngumu kwa sababu mifumo ni tofauti kidogo, kwa hiyo lazima upigwe brush. Kwa hiyo brush ni muhimu kwa sababu kwa mfano kama mambo ya kikodi, mifumo ya kodi ya Tanzania na mifumo ya kodi ya Marekani yana utofauti. Mtu kama ni mwanasheria, nani sheria, utaratibu wa sheria zile procedure za Tanzania na Marekani na tofauti. Ujenzi labda mfano engineer, mijengo ya Afrika labda kwanza Marekani na Uingereza ni tofauti. Kwa hiyo unakuta umetawaliwa na Uingereza, kwa hiyo kuna majengo mengine ambayo unafanya nadharia za Uingereza. Kwa hiyo Marekani anajaribu kujitofautisha na Uingereza. Kwa hiyo unaweza ukaita mijengo yako ambayo hapo na kuja kuweka matofali tofali ambayo vitu havieleweki. Kwa hiyo vikawa ni vitu ambavyo
Unashangaa gorofa sasa kubilingita chini kwa sababu ya snow.
kwa hiyo lazima upewe kwa mfano kwa mambo, kuna mambo ya snow, hatuna snow. Kwa hiyo ni lazima upewe msasa kidogo ili uweze, unaweza ukafanya, lakini inahitaji muda. Sio umefika tu na
Kwa mtu asije na mawazo kwamba bwana mimi nikienda tu kule siwezi kuosha vyombo, mimi nikifika kule siwezi kufanya kazi za kawaida hizi, mimi nataka niwe kazi fulani, kwa sababu utashindwa kulipa bili zako hapa.
maana yake issue ni kwamba tofauti na kule kwamba ukosefu wa viwanda Afrika na nini na vitu kama hivyo, alafu na ule ukoloni. Kwa hiyo unajua watu walikuwa kwamba akimaliza tu anaenda kwenye kufanya kazi kwenye koloni, utawala wa kikoloni kule ndo anapiga suti na nini. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na taswira hiyo. Sasa ukifika hapa ina maana umemaliza chuo, umekaa nyumbani, umekaa nyumbani kwenu. Sasa hapa ina maana ukimaliza, una maana utatakiwa ulipe bili, ulipe nini, ulipe nini. Kwa hiyo lazima ufanye kitu kwanza wakati uweze kusurvive ili kutafuta kama hicho unachokitaka unaona ni sahihi kwako.